Tumsikilize msemaji wa Tabora United atupe siri ya mafanikio ya ushindi wa siku ya jana. Jana kuna mtu amechezea 2-1. Afisa habari, habari za asubuhi.
Mungu ni mwema, niko salama na nimeamka salama.
Okay, vipi, umeshaamka au bado?
Yaani ndo nimeamka sasa hivi.
Ndo umeamka sasa hivi. Ni kwa sababu nimeona hapa kwamba huu msimamo ukimtumia bosi unamwambia nitachelewa kidogo kufika kazini, unarudi kulala. Na mimi nimefanya hivyo, lakini naona hapa nikaambiwa tumtafute kwanza msemaji. Yeye anasemaje?
Cha kusema ni cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya jana imemalizika salama na kwa Mwenyezi Mungu kuweka heri yake kwa Tabora United kupata ushindi wa magoli 2-1.
Ndio. Ndio.
Magoli yakifungwa na Heritier Makambo pamoja na Abdalla Salum Chuku. Kwa hiyo ni matokeo mazuri na ni kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara tangu Tabora tupande ligi kuu. Ushindi wa jana ugenini ni ushindi wa kwanza. Msimu uliopita ugenini tulikuwa tunapata matokeo ya kupoteza ama kupata sare, lakini hatukuwahi kushinda ugenini kwenye ligi kuu. Mbali na hapo tuliwahi kushinda, lakini ilikuwa ni michuano ya CRDB Bank Federation hatua ya robo final. Kwa hiyo kimsingi kwa matokeo ya jana yanaendelea kutupa nguvu na ni kitu ambacho tulikuwa tunafahamu lazima tushinde kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Lakini pia benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Francis Kimanzi, raia wa Kenya huyu. Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba namna ambavyo matokeo tulikuwa tumeyapata dhidi ya Simba na namna ambavyo wachezaji wetu ambavyo walikuwa wamecheza, Simba walitufunga kwa sababu wao ni wazoefu wa ligi, lakini sio kwamba walitufunga labda kwa excess ya kusema walituzidi kwenye mbinu kwenye nini, hapana. Lakini walishinda kutokana na kwamba na ule uzoefu wao wa kwamba wako muda mrefu ni Wakongo kwenye ligi. Lakini kwa kudhihirisha hivyo, tumeona jana timu imecheza, hakuna hatukwenda tuseme kwamba yani tumeenda sisi Ruangwa, sio kwamba tunaenda kutafuta alama moja. Unajua kuna ile unaenda mahali unasema tunaweza tukatafuta pointi moja tupate sare turudi, lakini Tabora tulijilipua kwamba tuende tukacheze tupate alama tatu, kwa maana tunaweza kutokana na namna ambavyo timu tuliyokuwa nayo, na ndio maana umeona wachezaji walikuwa wanacheza, maana siku hizi nishakuwa kocha sasa, wanafunguka wanasema wachambuzi wanafunguka, watoto walikuwa sio kwamba wanazuia kusema kwamba tusifungwe, hapana.
Ndio.
Hata tulivyofungwa goli moja, kwa maana na Mungu alitutangulia, lakini pia still wachezaji walionyesha kwamba wanacheza kwa essence ya kutafuta kusawazisha, lakini pia kutafuta ushindi, sio kuondoka na unyonge kwamba tunakwenda kupoteza mechi mbili zote ugenini, turudi Tabora hatuna kitu, tunarudi tuna jezi, sio kweli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na tunaamini mwendelezo huo utakwenda kutupa nafasi nzuri mwishoni mwa msimu.
Okay, sawa. Nakumbuka kuna maneno ambayo uliyasema kwamba mnahitaji kombe la ligi kuu, lakini pia kiufupi ni kwamba mnahitaji makombe yote. Ni kwamba kampeni yenu imeanza kwa sasa hivi baada ya ushindi wa jana, na tutegemee kuona Tabora United mkiwa mna mwendelezo mzuri wa kupata matokeo, si ugenini tu, hata nyumbani.
Sisi kampeni hii tulikuwa nayo tangia tumeanza pre-season, na hata tulipocheza mechi dhidi ya Simba tukapoteza, still bado hii kampeni tulikuwa nayo, kwa maana ukiangalia Tabora ina kila kitu, yaani hakuna kitu ambacho hatuna, yaani ambacho hatuna ni ile uwezo wa kumpa mtu uhai, hicho labda ndio Tabora.
Okay.
Lakini kwa maana ya kucheza mechi, wachezaji kwenye quality tofauti tofauti, Tabora tunayo, benchi la ufundi tunalo, isipokuwa tu labda wakocha wetu sisi sio wazungu, hawana nywele nyeupe, labda kama nywele nyeupe zile za mvi, lakini nywele nyeupe kwa extent ya kusema kwamba labda ni mzungu au ni Mwarabu, ni Mchina, ni Mhindi, sisi kwetu Tabora hicho hatuna, lakini ile quality ya benchi la ufundi tunalo, quality ya wachezaji tunayo, na matokeo unapataje ni kutokana na ubora ambao mtakuwa nao nyinyi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kitu ambacho hicho Tabora tayari tunacho. Imagine kwamba tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Simba kwa magoli 3, lakini wachezaji walicheza vizuri sana. That why nikawa na ile uhakika wa kusema kwamba Tabora timu tunayo, yani tunayo sana tu, na tuna timu ambayo tunaweza tukatamba nayo miaka kwenda miaka nenda rudi, na huu msimu tukachukua ubingwa wa ligi kuu, tukachukua kombe la Azam, I mean kombe la CRDB Bank Federation, ngao ya jamii tunajua hatukuweza, lakini tuna nafasi pia ya kwenda kushiriki kimataifa. Sio kama kina Azam na Coast wanaenda tu kuzura wanarudi. Sisi tunataka kabisa tukaiwakilishe nchi, ili hata yale magoli ya mama ambayo mama anatoa fedha katika timu ambazo zinashiriki mataifa, sisi tunazitaka zile pesa. Kwa hiyo tutazipataje? Ni katika kuweka effort kubwa kwenye hii michezo ambayo tunacheza ya ligi kuu kwa sasa, ili mwakani Mungu akijalia, tukiwa na pumzi ya uzima kabisa, ligi inakwenda kumalizika, Tabora basi tumechukua ubingwa, tunakwenda kushiriki klabu bingwa. Kama imeshindikana, basi nafasi ya pili kwenda kushiriki klabu bingwa, ili tuwaonyeshe Watanzania kwamba timu ikiwa inahitaji kushiriki mataifa, unatakiwa kujiandaa kwa namna gani, unatakiwa kwenda kwa namna ipi, unatakiwa kupitia mlango gani ili kwenda kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado tunacho, na sio kampeni ambayo labda tunazungumza kishabiki, tunamaanisha otherwise itokee tu kama mpira ambavyo jinsi unavyokuwa na matokeo, lakini hiyo nia tunayo. Mtu anaweza akasema sasa mkitaka ubingwa Yanga naye anafanya nini? Yanga naye pia anaweza akachukua hata nafasi ya 12, 13, anaweza hata akacheza playoff, anaweza akaenda popote. Lakini msimu tumedhamiria Tabora kuhakikisha kwamba tunahitaji kufanya vizuri, tuchukue kombe, tukashiriki mataifa, ili wana Tabora na wao waenjoy kuona kwamba timu yao inapanda ndege kwenda Afrika Kusini, kwenda Djibouti, kwenda Uganda, kwenda Misri, kwenda wapi. Enjoy kuona wachezaji nao wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Sio kupanda ndege tu, mpaka vibunda vya mama pia na nyie mnavitaka.
Na vibunda vile vya milioni 5 5, milioni 6, Yanga juzi kaondoka na milioni 30, magoli 6. Kwa hiyo hata ile pia sisi Tabora tunaweza kabisa, yani tunakiweza kile kitu. Na ndio kusema kwamba msimu huu tukiacha hayo makombe tu, lakini pia kuna zile tuzo za mchezaji bora wa mwezi, mfungaji, I mean kocha bora wa mwezi, mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo zile tuzo pia sisi Tabora msimu huu tunazitaka, kwa maana sio kila siku tu zinachukua timu nyingine, timu nyingine, na si Tabora tunashiriki ligi hiyo hiyo ambayo wenzetu wanachukua tuzo. Kwa hiyo tunahitaji kuleta changamoto ya namna hiyo, na kwa msimu mmoja ambao tumecheza ligi kuu tumeobserve vitu vingi na tumeona kuna mambo mazuri sana katika ligi yetu ya Tanzania. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo huenda sisi Tabora msimu uliopita hatukufanikiwa kuvipata, lakini msimu huu tunahitaji tupate hizo tuzo za makocha bora, wachezaji bora. Tunahitaji, msimu huu umemalizika, Tabora tumeshika nafasi ya 3 kwa kuingiza mashabiki uwanjani pamoja na kupata net collection. Tumeshika nafasi ya 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu sisi ni kikubwa. Kwa hiyo ile ni kama vile imetufungulia njia na kutupa ule uendawazimu wa kusema sasa tunatakiwa tupambane, kumbe inawezekana sisi Tabora pia tukapata nafasi kubwa na tukapata tuzo ambazo kimsingi kila mmoja amezoea kuzichukua.
Okay.
Okay, asante. Madam Christina, na swali kidogo kwako. Mmekuwa mnaanza na mwanzo mzuri toka msimu pia uliopita. Tuliona mkiwa na mwanzo mzuri, lakini baada ya
Mwanzo mzuri, lakini ulikuwa mwanzo mzuri wa kusare, sio mwanzo mzuri wa kuchukua pointi 3.
sawa, nashukuru kwa kunirekebisha. Lakini ziada ya hilo, baada ya raundi ya kwanza ya mzunguko wa ligi kuisha, mkiingia kwenye raundi ya pili huwa mna drop na baadaye tunakuja kuona sasa paka mnakuja kuchukua.
Sasa kwa nini utufikirie, kwa nini utufikirie hicho na usianze kufikiria hiki ambacho tunachokifanya? Yaani unaanza kufikiria sasa Tabora mkienda raundi ya pili mtapoteza. Kweli jamani? Yaani tunaanza kufikiriana mambo ya raundi ya pili. Unatakiwa ni lazima ukamate kile ulichokuwa nacho. Raundi ya pili tunaenda kuanza Januari. Sasa three time tunazungumza huu ni mwezi wa 8 na ndio mechi ya pili ya ligi. Tunaanza kufikiria raundi ya pili. Kweli my dear, hatupaswi kuanza kufikiria vitu vya huko.
Take my point.
Sisi tunachokitaka kwa sasa, mimi sitaki kusikia eti nyinyi msimu uliopita mlicheza playoff, ile ilishatokea. Sawa, ile ilishatokea tayari. Yaani hatuwezi tukaifuta. Yaani ukienda kwenye rekodi Tabora United ilicheza playoff na hatuikatai, lakini hatutaki kuisikia. Unaelewa? Kwa hiyo kama tumeweza kufanya vizuri dhidi ya Namungo, consistency yetu tunayokuja kuijenga ni kwenda katika mechi ambazo zinafuata, sio tena kuanza kufikiria mkienda raundi ya naona vile tujafika.
Sawa, lakini si tunachotaka kujua na mashabiki wanahitaji kujua.
Unaelewa? Unaweza kashangaa raundi ya pili unaanza kuiwazia sasa hivi, raundi ya pili hatujafika bado.
Sawa, kila kitu kinahitaji mipango. Je, tulikuwa tunataka kujua mipango yenu mmeiwekaje?
Yaani sisi hatutaki kusikia raundi ya pili, sisi tunachosikia sasa hivi ni hii raundi ya kwanza. Yaani hizi 15 za mwanzo ndio tunapaswa kuzungumzia.
Yaani dunia haijageuka, unaanza kuwaza, yani mimba hujabeba, unaanza unajua mimi mtoto wa kiume nitamnunulia nepi, yaani hata mimba hujabeba. Sio kweli.
Okay, sawa. Je, unataka kutuambia nini na mashabiki wa Tabora United wanahitaji kusikia neno lako ambalo litawafanya waendelee kuwa vizuri na ku
Ninachotaka kuwaambia mimi ni kwamba Tabora tumeanza vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia tuzidi kupeana support kuhakikisha kwamba consistency hii ambayo tumeanza nayo basi inakwenda kuendelea vivyo hivyo mpaka mwisho wa msimu. Na kikubwa ni kusapotiana, kuwapa ushirikiano wachezaji. Tunakwenda kucheza mechi tatu nyumbani. Tunakwenda kucheza mechi tatu nyumbani za mwezi wa 9, mechi ambazo kimsingi mashabiki watapata nafasi ya kuwaona wachezaji wao, kwa maana tangia timu ilivyoondoka Tabora tarehe 1 mwezi wa 7 ikaeja kuweka kambi hapa Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam tumekaa almost mwezi na wiki 2 kabla ya kuanza kwa ligi. Sasa ni muda ambao tunaamini kila mmoja amemisi kuwaona wachezaji. Kwa hiyo wachezaji watarejea hivi karibuni. Mara baada ya kutoka Ruangwa tutapumzika Dar es Salaam kidogo, na baada ya hapo tutakwenda Tabora kwa ajili ya kufanya maandalizi ya michezo mitatu ya nyumbani ambayo tutakwenda kucheza katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kikubwa na cha muhimu ni kwamba wajiandae kuwapokea wachezaji wao ili mwisho wa siku tuwape morali zaidi na hari zaidi tuweze kufanya vizuri katika michezo mitatu ya mwezi wa 9 ambao tutacheza katika uwanja wetu wa nyumbani.
Sawa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umekuwa ni tishio kwa timu ambazo zinakuja hapo. Tutegemee pia kuona kitu hicho kikiendelea, na tutaanza na mchezo ambao mtacheza na Kagera Sugar ambapo mtakuwa uwanjani, mtakuwa nyumbani.
Ndio maana nimesema kwa sasa focus yetu tunajipanga katika michezo mitatu ya nyumbani. Michezo mitatu ni pointi 9. Kwa hiyo tunazihitaji hizo pointi 9. Tunazihitaji vipi na tutazipataje? Hiyo inabaki sasa kubaki sisi na kamati yetu pamoja na watu wengine ambao tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini wanatabora watakwenda kufurahi katika michezo mitatu ya nyumbani.
Okay. Sawa, asante sana, tukutakie pia majukumu mema.
Asante na asubuhi njema.